Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter.
Yaani mtangazaji, nikikwambia changamoto ni changamoto kweli. Tunapambana na kupambana, lakini bado kuna changamoto kwenye kata ya Lemara. Na hili nasema ili wananchi wasikie kwamba diwani anakiri kwamba kuna changamoto ya maji. Na nipeleke message kwa watu wa AUWSA kwamba tunahitaji watufanyie jambo la ziada pale kwenye kata ya Lemara.
Yaani changamoto ni kwamba hamna maji au ni kipi kinachoendelea?
Of course hatuwezi kuelewa ni nini, kwa sababu kila siku ukiwauliza, ukiongea nao, unaenda unaonana nao, naenda leo na viongozi wa serikali ya mtaa, kesho naenda na viongozi wa chama, ili yote hii ni kuweka ushahidi kwamba diwani inafuatilia, lakini bado tumegonga mwamba. Hapa sasa hivi tunapoongea, nimefikia level nyingine ya kwenda nje ya wale ambao naongeaga nao. Kwa sasa hivi niseme ukweli kwamba sasa tumeanza kutafuta namna gani tunaweza kuongea na waziri kumweleza hii hoja. Lemara ni tatizo. Lemara mabomba yanakatwa. Kuna sehemu bomba limekatwa. Watu wamekuja kukata ni watu wakorofi kama walivyo watu wakorofi sehemu zingine. Lakini wanakuja pale wanatuambia hatuwezi kuwaongea tena bomba, labda mkanunue bomba wenyewe. Tumejaribu kuulizia hilo bomba, linatakiwa bomba la mita 30 la inchi 6, la inchi 2. Ni 1,500,000. Wananchi gani utawachangisha wanunue? Tulikuwa tunafikiria kwamba wao walitakiwa, kwa sababu sisi ni wateja wao, wajenge miundombinu na kuimarisha ulinzi, kwa maana kuiweka, kwa sababu ile pale imening'inia tu kwenye maji. Hata tukifika pale tuwaonyeshe, yani kitu imening'inia. Kwa hiyo mtu yote kichana kuja tu anakata. Kwa hiyo lazima uhifadhi. Lakini jambo lingine ni kwamba hata upande ambao bomba lile halilishi, ukienda mitaa ya Korongoni kwenye kata ya Lemara, ukarudi Kikokorubi, tuna changamoto ya maji sana. Watu hawana maji miezi mitatu ninavyokuambia hapa. Miezi miwili, mwezi mmoja, wiki mbili. Mimi mwenyewe sina maji mwezi mmoja. Mimi mwenyewe kama diwani.
Labda pengine sasa miezi yote mitatu wananchi wanapata wapi maji ya kutumia?
Wanachota kwenye visima ambavyo sio salama, wanaenda kuchota kwa majirani ambao wamechimba visima na maji yote yale sio salama, na wananchi wameendelea kuugua. Ukweli ndio huo. Wananchi wengi wamelalamika wanaugua matumbo. Afadhali kama mimi na mtu mwingine anaweza akanunua maji ya kunywa hata ile lita 18, lakini wananchi wengine wa kawaida hawawezi kununua. Ni mateso makubwa sana.
Ishu ya miundombinu ya AUWSA imekuwaga serious sana, na nafikiri inategemea na masuala ya ulinzi pia. Wewe ni diwani, naamini pia unahusika katika kuhakikisha kwamba eneo lako linakuwa na ulinzi, na huwa imewatokea watu wengi sana kwamba labda mita ya maji imeibiwa, inawezekana mtaa mzima labda ukakosa maji, na pale AUWSA ambapo wanakuja ndo hawataelewa ya kwamba imeibiwa, kwa sababu wanajua nyie ndo watu ambao mpo katika lile eneo. Kwa upande wako unahisi ya kwamba yani haiwezekana kwamba issue ya ulinzi na usalama Lemara ikawa ndo changamoto ambayo imepelekea nyie kukosa maji kutokana na kwamba miundombinu imeharibiwa?
Swala la ulinzi na usalama, siwezi kukataa kwamba tuna changamoto kwenye ulinzi na usalama, kwa sababu sio wananchi wote kwanza wana mwitikio wa kulipa zile michango hata 2000 kwa ajili ya ulinzi na usalama. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba pamoja na kwamba unataka kulinda boma lako, lakini kuna kila sababu ya wewe kuendelea kuweka ulinzi makini. Mfano, wewe mwanzoni tulikuwa na mita zinawekwa ndani ya maboma au ndani ya gate. Pakaonekana kuna changamoto ikawekwa nje. Lakini sheria za kuweka kule nje ingetakiwa ijengwe culvert box ya kuhifadhi zile mita, kwamba ninyi mnapotaka kusoma mnakuja mnafungua, mnasoma na kufunga. Mita umeenda kuweka kwa mtu masikini, hana gate, hana mbwa, hana nini. Watu wanapita wanaziba. Atafanyaje? Mita iko mita 20. Hawezi kwenda kuchunga usiku wa manane. Kama mtu anaweza kuja akaibiwa simu ndani kwake, anachungaje mita ambayo iko nje? Ni changamoto sana. Mtu gari amepaki nje, inaweza ikafunguliwa taa, inaweza ikafanya chochote. Ni changamoto, semboso kachunge mita kule nje. Lakini tumepata changamoto, ndugu mtangazaji. Mita nyingi zinazoibiwa ni mita zile ambazo ni za vein. Hizi mita za msaada ambazo ni za 30,000. Nyingi ndio zimekuwa zikiibiwa. Na tunauliza hizo mita zina nini? Tunashindwa kuelewa. Juzi mimi nimezunguka nao siku tatu mfululizo. Tumeenda kwa mtu mmoja. Maji haitoki, analalamika wenzake natoka. Tumeenda pale na wale watu wamefungua kwenye ile mita. Wakatoa alichokitoa, sijui inaitwa valve ama inaitwa nini. Baada ya kutoa wakafunga ile maji. Maji yalitoka mengi sana. Nikajiuliza ni wananchi wangapi wana tatizo kama hilo na wanateseka kwa maji. Juzi wakati nimejitolea kutengeneza barabara, kilichotokea Barabara unachimba futi nusu futi kwenye kuweka ile mifereji ya pembeni, nusu futi, kisu cha greda iendi, bomba zinakatika. Lakini ukiangalia sheria za hizi bomba za kuchimbiwa ni mita 2, ni futi 2.5. Unajiuliza kwa nini ziko barabarani juu kabisa, na zilivyokatika nyingi za zote zilizokatwa zinatoa maji, lakini wananchi manyumbani hawana maji.
Kwa hiyo tunarejea pale pale ni kwamba kuna baadhi ya madiwani kama diwani wa Sinoni tuliwahi kumsikia hapa akisema kwamba yani EWURA wasing'ang'anie katika kupandisha bei ya maji wakati kuna maji mengi ambayo yanapotea. Yani inawezekana kwamba tuna maji mengi ambayo yanapotea kuliko yale ambayo wananchi wanalipia.
Naungana naye 100% kabisa kabisa. Maji yanayopotea ni mengi, upotevu wa maji ni mkubwa, na eneo ambalo ikitokea maji inavuja, wao kuja kuziba inaweza ikachukua wiki 2. Unajiuliza maji yote yanayopotea yanakuwaje?
BT Busy Traffic.